Naam, mtazamaji wa Simamia TV, jina langu ni Musa Matias. Leo hii nipo wilaya ya Mvomero. Nipo na mwenyekiti wa jukwaa la ushirika wilaya ya Mvomero. Anaenda kutueleza mambo mbalimbali kuhusiana na chama cha ushirika, namna kilivyoanza, kilipofikia sasa, matarajio yao ni yapi hasa wanakoendelea mbele katika kuhakikisha vyama vinakuwa salama, lakini pia kuhakikisha usalama wa chakula unakuwepo, kwa sababu asilimia kubwa ya vyama vya ushirika vina base kwenye kilimo. Atatueleza sehemu gani wametoka kama chama cha ushirika, lakini pia na kwa nini leo wanafanya maadhimisho haya.
Kwa majina yangu naitwa Pascal Madunga.
Ndio.
Ni mwenyekiti wa jukwaa la ushirika, lakini pia ni meneja wa chama cha msingi kinaitwa Mhonda Juu AMCOS.
Yeah. Kati ya chama cha ushirika na vyama vya msingi kuna tofauti gani?
Hakuna tofauti. Ushirika, kuna vyama viko na daraja. Kuna chama cha msingi, maana yake ndio chama cha kwanza chini. Halafu kuna chama kikuu. Kuna chama cha msingi na chama kikuu.
Chama kikuu.
Chama kikuu kinahusiana na vyama vyote kinasimamia vyama vyote vya wilaya ya Mvomero. Kwa hiyo mimi ni mwenyekiti wa jukwaa, lakini pia ni meneja wa chama cha msingi cha Mhonda Juu.
Okay. Tuzungumzie kama jukwaa la vyama vya ushirika. Mmeanzia wapi na sasa mpo wapi?
Kwanza nianzie kuzungumza ushirika. Ushirika unahusiana na mazao kama ulivyokuwa umeongea hapo awali.
Ndio.
Katika wilaya ya Mvomero tuna mazao kadhaa ambayo yanalimwa. Kuna mpunga, kuna mahindi, kuna ufuta, umeona kuna kakao, kuna iriki, viungo hivyo.
Ndio.
Umeona kuna karafuu inapatikana pia, na kuna mazao mengi ambayo yanakosekana katika mikoa mingine hapo yanapatikana. Tunapozungumzia ushirika ulianzia wapi? Ushirika ulianza muda na unaendelea.
Uende.
Tangu babu zetu walikuwa wanaanza ushirika. Lakini ule ushirika ulikuwa hauwasaidii wakulima, kwa sababu watu waliona kama ushirika ni kitu cha kisichokuwa na ulazima wala kisichokuwa na faida yoyote. Na sasa hivi ushirika umepamba moto, umekuja juu baada ya serikali kuruhusu mfumo wa stakabadhi ghalani. Baada ya serikali kuruhusu mfumo wa stakabadhi ghalani, sasa wakulima wote wanauza mazao yao kwa pamoja.
Ndio.
Ukienda kwenye ufuta mazao kwa pamoja, ukienda kwenye mbaazi mazao kwa pamoja. Umeona, hata kwenye mpunga kuna vyama vyote vingi vya ushirika. Kwa hiyo mwanachama au mkulima hapati shida ya kutafuta masoko. Masoko yanakuwa yapo, na hiyo ndio faida ya nini ya stakabadhi ghalani.
Stakabadhi ghalani. Lakini imeonekana kuna baadhi ya watu wanapinga hili takwa la serikali.
Lakini
Yeah.
katika jambo lolote liwe zuri au liwe baya, wapinzani hawawezi kukosa. Nikupe mfano kwenye zao la nani la ufuta. Bei ilikuwa inanunuliwa zamani na walanguzi tofauti na ile ambayo inapatikana kwenye stakabadhi ghalani.
Kwa hiyo stakabadhi ghalani imekuwa na faida zaidi kuliko.
Na labda niseme tu kwa mfano kama kule kwenye Mhonda Juu kule kwenye kakao.
Ndio.
Kakao katika miaka 5 iliyopita ilikuwa inauzwa shilingi 2500, 3000, ndio hiyo kakao imekauka sana. Alafu wafanyabiashara wanapanga bei wenyewe. Wanaweza wakaenda wakarudi wakasema bei imebadilika, bei imeshuka, soko la dunia limeshuka bei. Kwa hiyo wakafanyaje? Wakashuka. Alafu kunakuwa hakuna usimamizi, hakuna ufuatiliaji wa karibu. Hakuna mahali ambapo mkulima au mwanachama anaweza kuzungumza. Hakuna mahali mwanachama anaweza kusikilizwa. Lakini kupitia mfumo huu wa stakabadhi ghalani, mkulima anaweza kukataa bei. Bei mnada umetoka kwamba bei sasa hivi nani bei shilingi fulani, lakini mkulima anaweza akasema bei hiyo mimi siwezi kuuza. Na huo mnada na hiyo stakabadhi ghalani ikafanyaje? Ikasimama. Kwa hiyo mkulima anayo haki. Kwa mfano, nikikupa kwenye juzi, wiki ya juzi iliyopita, tumefanya stakabadhi ghalani kwa zao la kakao.
Ndio, kwa bei gani hasa?
Unanielewa? Kwa bei ya shilingi 17, karibu 18,000 kasoro kwa kilo moja.
Kwa kilo moja. Hapo kabla stakabadhi ghalani ilikuwa ni shilingi ngapi?
Shilingi 2500, 3000, 3500.
Kwa kuna faida kubwa zaidi ya mara tatu.
Si faida kwa sababu wakulima sasa hivi ni wananeemeka kweli. Na mwanzo kama nilivyokuwa nimezungumza, watu walikuwa hawapendi ushirika. Kwanza wanasema ushirika ni wa wazee, alafu hauna tija, alafu hauna faida.
Na kwa sababu unapoanzisha ushirika kunakuwa na michango, kunakuwa na kutoa pesa. Ndio ushirika unaendeshwa kwa pesa za nini? Za wanachama. Sasa kwa hiyo kila mtu akawa anaona hakuna haja ya kuwa na ushirika. Watu wategemea wapate pesa kutoka kwenye nini? Kwenye ushirika. Lakini kwa sababu serikali pamoja na vyama vya ushirika tulisimama kidete, tukasimamia mfumo, tukasimama kwenye misingi ya ushirika, tukauthamini ushirika, tukasimama vizuri, hadi sasa hivi ushirika umefanyaje? Umesimama. Watu wanahitaji sasa ushirika. Kila mtu anahitaji kuuza kwenye nini?
Ushirika.
Kwenye ushirika. Ile dhana ya kwamba ushirika ni wa wazee, sasa hivi na vijana wameingia kwenye ushirika. Ushirika umekuwa na faida kubwa. Labda tuje kwenye jukwaa.
Ndio.
Kwa nini jukwaa? Jukwaa linatupa nafasi ya kuweza kuwaelimisha watu juu ya ushirika, kuwaambia watu juu ya ushirika, faida ya ushirika, manufaa ya ushirika. Ndio hai ndio jukwaa. Kwa mfano kama mwaka jana tulikuwa na kauli mbiu vijana na ushirika. Lakini safari hii tuna uongozi bora katika ushirika.
Kwenye kauli mbiu ya vijana na ushirika, vijana walishiriki vipi hasa kwenye?
Vijana walishiriki, tuliwaalika vijana na tulikuwa nao.
Ndio.
Na kwenye mahojiano tuliwauliza vijana, kwa nini amuingii kwenye ushirika? Wakasema ushirika sisi bwana hautuhusu. Ushirika ni wa wazee. Tunaona wa baba zetu, wa babu zetu ndio wenye ushirika. Na sisi hatujui maana ya ushirika. Unanielewa?
Ndio.
Tukakubaliana, tukawaelimisha, tukawafundisha. Sasa hivi kuna vyama vya ushirika vinaongozwa na vijana.
Ni mwenyekiti wa jukwaa la vyama vya ushirika wilaya ya Mvomero. Labda utuambie kwa sasa mpo sehemu gani hasa kwenye kuhakikisha, kwa sababu chama cha ushirika ni sehemu mojawapo ni kuwapigania wakulima, lakini pia kuhakikisha gharama zinakuwa sawa na bidhaa wanayouza.
Okay.
Je,
Tukizungumza kuna vyama vya ushirika vya mpunga.
ndio
Umeelewa? Labda niseme kwa ujumla kila eneo kuna vyama vya ushirika.
ya ushirika na
Kila kata kuna hii wilaya ya Mvomero.
ndio chama cha ushirika,
Kila kata kuna nini? Kwa mfano kama ukienda huko nani huko Dakar utakuta kuna Wakuda. Kuna vyama vingi vya ushirika kila katika kila tarafa. Ukienda huku juu kwenye kokoa utakuta kuna vyama vya ushirika vitatu vingapi. Ina maana mtu sio anakwenda kukifuata chama cha ushirika mbali. Vyama vya ushirika vinakuwa karibu kila eneo. Kila watu wenye mazao yao wanakuwa na chama chao cha ushirika. Kuna taratibu na miongozo inatofautiana kati ya zao na zao.
ndio,
Umeelewa?
ndio,
Kwa mfano kama mpunga ni zao ambalo unavuna mara moja kwa mwaka. Lakini kama kakao ni zao ambalo unavuna mwaka mzima.
ndio.
Kuna mazao kama karafuu ambayo pia yapo kwetu kwenye wilaya yetu. Kuna viungo. Unaona?
Lakini pia labda tuambie kwa sasa mpo sehemu gani tangu ushirika umeanza? Kwa sasa mpo sehemu gani na mna matarajio makubwa ni yapi?
Sasa hivi tuseme tuko juu. Tuko juu kwa sababu tuna manufaa makubwa kupitia vyama vya ushirika.
Ndio.
Lakini matarajio yetu makubwa ni kutoa elimu kwa wakulima wengine ambao wazito, kwa sababu kuna kauli moja wanazungumzaga ya duniani kule, sio rasmi sana, kwamba kwenye msafara wa mamba na kenge wapo.
Na kenge wamo
Umeelewa? Kuna watu hadi leo hivi kwa ajili ya uvivu wa kufikiri bado wanachukua mazao yao wanawauzia walanguzi.
wala ngozi.
Kwa hiyo lengo la vyama vya ushirika na lengo la jukwaa la ushirika ni kuwapa watu elimu, waelewe haki zao, waelewe umuhimu wa kuwa na ushirika, waelewe kwa nini ushirika ulianzishwa na wajue namna ya kutumia ushirika kwa ajili ya maendeleo endelevu ya maisha yao ya kawaida.
Leo mnafanya maadhimisho, mnalenga kipi kubwa kabisa ambacho mnakilenga
Kwa leo kama nilivyokuambia, kwanza tunahamasisha. Unajua unapotengeneza maadhimisho kunakuwa na watu wengi. Na kwenye jukwaa hili kunakuwa na mada nyingi zitazungumzwa. Kuna watu wengi watazungumza. Na kama ajenda yetu kuu ni kuzungumzia juu ya uongozi bora katika vyama vya nini?
ushirika?
Vyama vya ushirika. Kwa hiyo kuna mafunzo yanatolewa mle. Ni kwamba sio tunakuja tu hapa basi tunapiga mziki, tunapata chakula, tunakula, tunaondoka. Hapana. Kuna mada mbalimbali zinazo kwa ajili ya kuwapa watu fahamu, kwa ajili ya kuwapa wakulima uelewa, kwa ajili ya kuhamasisha waelewe maana ushirika na waenende na wautumie kwa maisha yao ya kawaida.
Tuzungumzie swala la stakabadhi ghalani. Unawaambia nini wakulima wako ambao wapo wilayani Mvomero juu ya stakabadhi ghalani?
Hii imekuwa ni wimbo wetu wa kila siku.
Ndio.
Tunawashauri, wakati mwingine tunawabembeleza, Wakati mwingine tunawafuata nyumbani, tunaongea nao kama kirafiki, friendly kabisa na kuwaeleza, umeelewa?
Ndio.
Na tunashukuru kwamba mambo yanakwenda vizuri, watu wanaanza kufunguka, watu wanaanza kuelewa. Maana hata buyu ulianza kama mchicha.
Mchicha.
Yeah.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Asante sana. Na mtazamaji, ni mwenyekiti huyo ambaye tumekuwa naye hapa wilayani Mvomero. Ametuambia mambo mbalimbali kuhusiana na jukwaa, lakini pia vyama vya ushirika kwa hapa walipotoka, walipo na matarajio yao ni yapi. Mimi jina langu ni Musa Matias. Hii ni Simamia TV.